Baba uliyeumba mbingu na nchi, ukiwa umeketi kwenye kiti chako cha enzi, macho yako yanatazama watoto wako ambao wako hapa, si kwa ajili ya kusherehekea mwaka, bali kwa ajili ya kukushukuru wewe uliyetujalia uhai na pumzi ya uhai, ukatupa uzima siku zote za maisha yetu. Ndio maana tuna furaha, tunashangilia, tunasifu, tunaimba, tunatukuza kwa ajili ya jina lako. Na kwa kuwa jina lako linaitwa katika nyumba hii na ndani ya vinywa vyetu kumejaa sifa zako, tukishangilia uwepo wako ulioko mahali hapa na utukufu wako uliotuatamia pamoja na anga la Tanzania. Wewe ni Mungu uliyekuwa mshindi na unashinda na zaidi ya kushinda, kwa kuwa ulitupenda na sisi tunazidi kushinda. Na kwa kuwa umetushindia, na tarehe ya leo ambayo tunakamilisha mwaka wa kutiwa nguvu kuendea mwaka wa kula mema ya nchi, tukiwa na furaha na shangwe na vigelegele vinywani mwetu, na vigelegele hivyo na shangwe hizo na furaha hizo hazitakoma, kwa sababu Mungu unakwenda kutushibisha, na neno lako ndilo litakalotimia na shauri lako ndilo litakalotimia. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako ninaomba, amen. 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 Nataka niseme mambo machache. Nataka niseme mambo machache kwa dakika 25 zilizosalia. Nipe masikio. Dakika 25 nitazitumia vizuri, nitasema vizuri, nitatabiri vizuri, na ushike kile ambacho nitakuwa nagusa, ujue hicho ndilo shauri la Bwana. Haleluya. Mungu akupe kutambua majira na nyakati za kujiliwa kwako. Kwanza tunapoenda kuanza mwaka, mwambie Mungu akupe kutambua majira na nyakati za kujiliwa kwako. Kitabu cha Warumi sura 14 mstari wa 23. Alafu tutaendelea mbele kidogo. Warumi sura 14 mstari wa 23. Haleluya. Lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa na hatia, ana hatia, kwa maana hakula kwa imani, na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Kila tendo lisilotokana na imani, Mtume Paulo anasema ni dhambi. Sisi tunamwamini Mungu kwa kupitiliza, na haya yote tunayafanya kwa imani. Biblia inasema kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni kama kwa Bwana. Sisi tupo katika uwepo wa Bwana jioni ya leo au majira haya, na Mungu akupe kufahamu au kutambua majira yako na nyakati zako zimebeba kusudi gani. Watu wengi wanasema mwaka wa 22 utakuwa ni mwaka mgumu sana, utakuwa na majanga mengi. Nakataa kabisa. Nakataa kabisa. Hatutakuwa na majanga wala hakutakuwepo na gharama nyingi kama tulizozitumia mwaka huu tunaomaliza. Hatutakuwa na misiba mingi kama tulivyopita. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namwamini Mungu. Amesema kila tendo linalofanyika pasipo imani mbele za Mungu ni dhambi. Ni tabia ya Mungu Kuwawekea wanadamu kusudi lake kabla ya kuwekea mtu kulitekeleza. Ni tabia ya Mungu kuandaa kusudi kabla ya mtu kulitekeleza. Tuko hapa, alijua kabisa wewe utahudhuria ibada ya kumaliza mwaka au kufunga mwaka wa 2021 na mwaka wa kutiwa nguvu, na lazima kila mwaka uwe na jambo lake, maana kila majira na kila nyakati zina kusudi chini ya jua. Kusudi la Mungu siku zote ni jambo la kumpa kipaumbele Mungu. Nimewaambia hivi, wana wa Mungu, ni lazima tumwamini kwa kupitiliza. Utakapomwamini Mungu kwa kupitiliza, maana yake imani iliyopita mipaka katika mambo yote utakayokwenda kuyafanya, maazimio yako yote uliyoyaweka, mwamini Mungu kwa kupitiliza. Usiweke mpaka. Mungu awekewi mipaka. Amesema kila tendo lisilotokana na imani kwa Mungu ni uasi. Amen. Kwa hivyo tunaposema tumwamini Mungu kwa kupitiliza, hatutamtenda Mungu makosa wala uasi wa aina yoyote. Tutaamini katika kile alichokisema, tukiishi, tukitende kwa ajili ya utukufu wake, ili Mungu aweze kumwaga baraka za mwaka wa kula mema ya nchi. Haleluya. Nimesema sitaongea sana. Katika kitabu cha Isaya sura ya 46, na hapo ndipo nitakaposimamia mstari wa 10. Ujue mwaka huu ambao tunauendea, nini kinachokwenda kufanya. Mungu anamwambia Israel kupitia kinywa cha Isaya, na anakuambia wewe mwana wa Mungu kama kanisa, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Anarudia tena, mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale, mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Mungu anatangaza mambo yaliyopita, mambo ya zamani tangu mwanzo. Anasema shauri lake ndilo litakalosimama. Na Mungu huyu tuliye naye hatampa sifa mwanadamu awaye yote, wala hatazipa wala utukufu sanamu ziwazo zote. Kwa hivyo Mungu ndiye awe Mungu wa Tanzania, ndiye awe Mungu wa kanisa, ndiye awe Mungu wa watu wote, hata wasiomcha. Lakini yeye ni Mungu wa wote wenye mwili ambao wanalicha jina lake ili aweze kuwamwagia baraka. Mwaka tunaouendea ni mwaka wa baraka nyingi sana. Na ndio maana unahitaji kumbariki Mungu, unahitaji kumsifu Mungu, unahitaji kumshangilia Mungu kwa gharama zote ili umwamini kwa kupitiliza. Haleluya. Biblia imeweka wazi ya kwamba shauri la Mungu ndilo tunalotakiwa kulipa kipaumbele. Na kipaumbele cha kwanza katika utendaji wake, kwamba Mungu ametuambia tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi. Hayo mema ya nchi sharti tuliruhusu kusudi la Mungu ambalo ni shauri lake liweze kutimizwa, na asiwepo awaye yote atakayekuwa na mashaka juu ya Mungu huyu ambaye amenena kwamba yeye ni Mungu, hapana mwingine, wala hapajawahi kuwepo Mungu kama aliye yeye. Haleluya. Kwa hivyo Mungu wetu ndiyo kila kitu, ni vyote katika vyote, ndani ya yote katika vyote. Maisha yako yote yako ndani ya Mungu huyu anayeishi ndani ya watu. Napenda wana wa Mungu mfurahi na mzidi kumshukuru Mungu kwa ajili ya furaha ambayo inaenda kurejea. Tumetembea katika mapito magumu, Lakini hatuna sababu ya kuyakumbuka. Mungu ameturuzuku, Mungu ametukirimia, Mungu ametuponya, Mungu ametuganga majeraha, Mungu ametufuta machozi, Mungu amekumbuka machozi yetu. Mungu amekumbuka kilio chako, Mungu ameona mateso yako, Mungu ameona matukano yako, Mungu ameona fadhuli za watu, Mungu ameona majina uliyoitwa, Mungu ameona mateso uliyoyaishi. Leo amekwambia sasa basi, shauri lake ndilo litakalosimama. Na leo anakuambia unaenda kula mema ya nchi kwa kuwa umekubali kulitii jina lake. Aya. Sikiliza, ni muhimu kutambua sana kwamba Mungu anakusudi na maisha yako. Mungu anakusudi sana na roho yako. Mungu anakusudi sana na maisha yako na uwepo wako hapa duniani. Mungu anapenda watu waishi, na angependa kuona unatoboa, na angependa kuona ndoto zako zinatimia, na angependa kuona kusudi lake na shauri lake linasimama kwa ajili ya kila alichokisema, ili uweze kumshukuru tena tunapoingia 2023. Biblia inasema tupitapo katika maji mengi hayatatugarikisha. Mungu huyu haijalishi ni mambo mangapi unayoyasikia, ni watu wangapi wamekusema, mapito magumu unayoyapitia kwenye ndoa huko kuna changamoto ambazo sio za kawaida. Umejaribu kujipaka makeup, ukapaka na wanja, ikafika mpaka kwenye manini haya mataya. Umejitahidi kusuka nywele za kuning'iniza ukabakia jicho moja. Umejitahidi kujipamba, bado una mvuto. Unavutia lakini una mvuto. Na wakuvutia ni wakutumia, lakini wenye mvuto wanakaa pamoja na wenye haki. Nataka mwana wa Mungu, mwaka unaokuja usijipambe sana. Utakatifu ambao Mungu amekukirimia, huo ndio utakufanya kuwa na mvuto. Punguza sana kujipamba, punguza sana malimbwende, punguza sana malingo. Mwachie Mungu akupambe. Waliokukataa watakurejea. Waliona una mvuto watavutwa na ule mvuto ulioko ndani yako, kwa sababu na Mungu mwenye mvuto. Aya ya ya ya. Na mwaka huu tunauendea, punguza kusema. Unene lakini usiseme. Unajua tofauti ya kusema na kunena ni vitu viwili tofauti. Ukisema maana yake unaongeza kitu ambacho kitasababisha migogoro. Lakini ukinena maana yake umesema point. Mtu anasema kweli nina mtu. Tunataka watu ambao wananena ili wakubalike kwamba ni watu wana vitu vinavyotoka kwenye vinywa vyenye hekima. Haleluya. Kwa hivyo ni muhimu sana kutambua kwamba Mungu anakusudi na wewe. Ndio maana hujafa mpaka leo. Kuna wengine waligongwa na bodaboda, wengine waligongwa na magari, wengine walikunywa sumu, wengine walitegewa mitego, lakini mpaka leo wanadunda. Nataka uendelee kutoboa, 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 kutoboza. Nani aliwahi kuona mtego unaofyatuka? Sisi tumejaribu kufanya michezo ya mitego. Unatega mtego alafu unafyatua. Tuchukue mtego wa panya. Nani aliwahi kutega panya kwenye kale kanani? Ukiweka vidole inakuwaje? Sasa ufyatuke hivyo hivyo kama mtego hivyo hivyo. Tutafyatuka, waseme tumepitiliza, waseme tumefyatuka, lakini kusudi la Mungu ndilo litakalotimia. Shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Aya, ya, ya, ya. Kuna nguvu katika kuamini. Kuna nguvu katika kuamini. Mwaka huu tunauendea, ni lazima uwe mtu wa imani. Imani sahihi, imani ya kweli, ibada ya kweli, Ibada sahihi, uwe mtumwa wa ibada. Katika mafanikio yako ukiyakombaini na imani sahihi ya kweli na kuwa mtumwa wa ibada ya kweli, Mungu atakufanikisha katika kila jambo utakalokwenda kulifanya. Jihusishe na Mungu katika mambo yako. Ukijikwaa sema Yesu. Nafurahi sana Wachaga, akidondosha kijiko anasema Yesu na Maria. Angalau anamjuaga hata Yesu wa Maria. Wenzetu Waislamu kila kitu anasema mtume, tume, yala yala yala. Sasa wewe unataja nani? Utamtaja nani? Ukidondosha kijiko? Hatudondoshi vijiko. Usidondoshe kijiko ukamtaja Yesu. Mtaje Yesu wakati unashangilia ukila mema ya nchi. Hayo magumu mabaya wala utayaona, yataisha yenyewe. Magumu yataisha yenyewe. Magonjwa yatapotea yenyewe. Misukosuko itapotea yenyewe. Mambo ya kukwaza yatapotea yenyewe. Nasikia sauti inaniambia watu wanaenda kupandishwa viwango vya juu. Uchumi wako unaenda kupanda kuliko ulivyofikiria. Maana shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Wewe shika hilo. Mwaka mzima unataja unasema shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Kama yeye ndiye Mungu wetu aliyekubali tuwepo majira haya na akasema ya kwamba shauri lake ndilo litakalosimama, sema hilo hilo kwamba shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Haijalishi watu wanasema nini, haijalishi mazingira yanasema nini, haijalishi anga linatoa tafsiri gani. Usisikilize mtu awaye yote. We dunia wanajaribu kutafuta kwa nini wa Afrika hawafi. Na hatufi kweli, kwa sababu kusudi la Bwana ndilo lililowekwa kwa ajili yetu, na shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Hakuna mtu atakayekufa kwa korona, wala Omicron haitakuua wewe. Walijaribu kwa ukimwi hukufa, walijaribu kutega kwa kansa hukufa, walijaribu ajali hukufa. Hautakufa. Shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Haleluya. Mungu wetu anataka tukae kwenye uwepo wake.